Kajala na Jacqueline Wolper wamshtukia Harmonize wamaliza bifu lao. Kama utani vile, waigizaji nyota wawili wa Bongo Movie Kajala Masanja na Jacqueline Wolper wamejikuta wakimaliza bifu lao walilokuwa nalo kutokana na kila mmoja kuwahi kutoka na star wa Bongo Flava Harmonize baada ya kukutana katika pati la siku ya kuzaliwa ya mtoto wa Lea Lichi Lamata, ambapo wawili hao walikutana katika pati hilo lililofanyika Lamata Village, na kila mmoja akasema kwa sasa hana kinyongo kutokana na moyo wake kutoka moyoni baada ya kubaini kuwa kuna mwanaume mmoja aliyegombanisha mitandaoni kutokana na kuendekeza mapenzi. Kwa upande wa Wolper alisema hakuwahi kuwa na ugomvi na Kajala na hata alipoachana na Harmonize hawakuwahi kugombana tena. Lakini kwa mujibu wa wawili hao wanadai kwamba waliweza kugombanishwa na mwanaume, ambapo ikumbuke kwamba Harmonize alianza kutoka na Jacqueline Wolper, ambapo baada ya kutoka na Jacqueline Wolper aliweza kudumu naye kwenye mapenzi takriban mwaka mzima, lakini baadaye wakaja wakaachana. Lakini hakuishia hapo, ndipo ambapo akaja akazama kwenye penzi la mwanadada au la mwanamama Mama Paula ambalo liliweza kudumu kwa takriban mwaka mmoja na miezi kadhaa, ambapo katika penzi hilo aliweza kumpa zawadi kibao ambazo aliweza kumpa renji mbili ambapo zilikuwa ni zina usajili wa Kajala 1 and 2, ambapo penzi hilo liliweza kutaradadi na wengi kuweza kuvutiwa zaidi na penzi hilo la mastaa hao wawili na kuwa ni kapo ambayo inavutia zaidi. Lakini kwa mujibu wa Jacqueline Wolper anadai kwamba yeye alisema hakuwahi kuwa na ugomvi wa Kajala na hata alipoachana na Harmonize, huku wengi wakiwa wanaunganisha doti kwamba pengine wawili hao waligombana baada ya Harmonize kuweza kutoka kwa Jacqueline Wolper na kuweza kumchukua mwigizaji mwenzake ambaye ni Kajala Masanja. Lakini kwa upande wao wakasema kuanzia sasa hawana kinyongo baada ya kukutanishwa na mwanadada nguli kabisa wa Bongo Movie ambaye anajulikana kwa jina la Rea Richard almaarufu kama Lamata, ambaye ni nguli wana mwongozaji wa tamthilia ya Jua Kali, ambapo wawili hao mpaka sasa wameweza kumaliza tofauti zao na mpaka muda huu hawana tofauti. Wawili hao walikutana katika pati hilo lililofanyika Lamata Village na kuweza kuyazungumza hayo yote kwamba kwa sasa hawana tofauti nao tena, baada ya kugundua kwamba kuna mwanaume ndiye ambaye alikuwa anagombanisha. Endelea kufuatilia wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapowekwa.